Hujambo popote pale ulipo, natumai buheri wa afya. Karibu tena zaidi kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Hapo jana katika himizo tukawa tunatoka kwa pamoja, na kuna jambo moja ambalo tuweza kutambua pale kwamba wakati mwingine afu ujue kwamba Biblia inapoongea kuhusu tapata urejesho, wakati kuna watu ambao wanakosa kupata huo urejesho, kisa na maana ni kwa sababu utarejeshewaje kitu ambacho in the first place hukutambua kwamba unacho? Utarejeshewaje? Unapata urejesho wa kitu ambacho hata mwenyewe in the first place hukujua kwamba una hicho kitu. Kwa hivyo tulijifunza mengi, sitarejelea pale kwa kirefu. Kwa hivyo enda tu kwenye mtandao, kama ulimisi ujumbe wetu hapo jana, enda kwenye mtandao wetu wa YouTube, tafuta tu pale kwenye YouTube, fungua YouTube na gadget yako, then ukishafungua pale make sure number one umesearch Victor Mandala Himizo au either Victor Mandala Himizo ama Himizo na Victor Mandala, alafu utapata ujumbe wetu pale wa hapo jana ambao tuliupload hapo jana, na itakuwa vema tena zaidi. Kwa hivyo tuliongea hapo hayo kwa kirefu zaidi. Nusu tupate kuendelea, mpendwa msikilizaji, na kama hukuwepo na ukifika pale kwenye ujumbe huo ndio usiachwe nyuma, hakikisha kwamba umesubscribe pale. Ama vile vile pia kwa yule ambaye anatizama sasa hivi, kile ambacho unaweza ukafanya pale chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link hapa juu and share, naweke comment yako hapa chini, na Bwana akutende wema. Hakikisha kwamba umesubscribe pale na Mungu akutende wema. Naam, na kwa wale ambao wanajiunga nasi for the first time ama umekuwepo na huja subscribe, make sure umesubscribe pale na itakuwa vema. Na vile vile pia kwa yule ambao ungependa kusupport ministry hii, huduma hii, bila shaka support kupitia kwa nambari ya simu, nambari ya M-Pesa ambayo ni 0722 24 39 49. Nambari ya kusupport pale ni 0722 24 39 49. Naam, niruhusu tuende moja kwa moja kwenye andiko letu la leo, and of course leo tuenda katika andiko lingine tofauti, kitabu cha Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili sura yake ya 10 mstari wake wa 3, 4 na 5. 2 Corinthians chapter 10 verse 3, verse 4 and verse 5. Maandiko yanasemaje? Maana ingawa tunaenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Mstari wa 5. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Baba Mungu, tunasema asante. Twaliinua na kulimili jina lako, tunakuenzi ewe Mfalme, tukiomba kwamba Jehova chukua usukani. Baba, na punguzi ili kuongezeka, Roho Mtakatifu shika usukani, maana wewe ni muweza wa yote. Asante Yesu, maana umetukuka. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Amen. Naam, napoangalia pahala ambapo tumesoma siku hii ya leo ni kwamba Biblia inaongea kuhusu vita vyetu si vya damu na nyama. Vita vyetu ni vya tofauti. Ukiangalia mstari wa 4 anasema kwamba maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Yaani silaha tulizo nazo ni za kupigana vita, si vya kuangusha watu tu, bali kuangusha ngome. Alafu pale mbele kuna kitu kimoja ambacho Biblia inaongea juu yake, na ndiposa basi nataka tuweke uzito pale ambapo Biblia inagusia pale. Inaongea kuhusu casting down every imagination. Na nikawa natambua hivi, mara nyingi twakemea shetani, twakemea nini, lakini pasipo kutambua kwamba pepo mkubwa anayesumbua wanadamu, adui mkubwa ambaye anavamia walokole, watu ambao wameokoka, ni the imaginations, the negative imaginations. Wakati ambapo mara nyingi Biblia imeongea kuhusu vita vyetu. Tuko katika vita, na vita ambavyo tunavyo vikuu ni vita vya mawazoni, mawazo. Biblia inasemaje? As a man thinketh so is he. Kumaanisha kwamba Mungu ametupa leeway kwamba uanze kufikiria positive na upate positive. Naangalia mtu ambaye ni mgonjwa, ambaye una mtu ambaye ni mgonjwa wa familia, na ukimwona hivi ni mgonjwa unamhurumia. Maybe somebody that you love, somebody that is close to you, na unasikia uchungu ambao anaupitia. Unaanza kuona so and so ni mgonjwa, anasikia uchungu, anaumwa. Na anapoumwa hivyo, kwa sababu una feel huo uchungu, Biblia inasema kwamba as a man thinketh so is he. Kumaanisha kwamba nahitaji, maana namtakia mema, natakia, nasema huyu ni ndugu yangu, huyu ni dada yangu, huyu ni mke wangu, mme wangu, mtoto wangu. Kwa hivyo namtakia uponyaji wa haraka. Kwa hivyo kwa mawazo yangu na feel uchungu ambao anapitia kwa sababu natamani apokee uponyaji. Na napoangalia pale, kwa sababu natamani hivyo, automatically kila ambacho yafaa nifanye nikumbuke andiko kwamba as a man thinketh so is he. Jambo la kwanza nianze kumfikiria akipokea uponyaji. And of course mara nyingi kiwanadamu, especially men, we start thinking about how atapata uponyaji. But kile ambacho nataka basi tufanye pale ni kwamba tuanze kumuona akipokea uponyaji. Ukiuliza watu ambao wameingia kwenye ndoa, mtu atakwambia unajua, nilifika tu mahali nikaanza kufikiria maybe ni I'm building castles in the air ama what. Nikaanza kuona dada so and so tukiwa tuko naye tumetengeneza familia pamoja. Nikaanza kuona, alianza kuona si kwamba maybe ni ndoto, lakini alianza kuona, ako tu macho, lakini akaanza kuona. Ni kwa sababu aliona yule akiwa mke wake. So ikaenda much higher step kwamba si mke wake tu, alimuona akiwa wana watoto pamoja. Kwa hivyo ikawa imesonga a notch higher. Kwa hivyo nami pia natarajia kwamba kwa sababu Biblia inasema as a man thinketh so is he. Ufike mahali uanze kumuona yule ndugu yako, yule dada yako, your spouse, your parent, unamuona kama amepona, amerudi on his or her feet again, anacheza mpira, amepona, licha everything. Lakini what normally happens ni kwamba hatufanyi hivyo. Maana vita vyetu vikuu, mpendwa mtazamaji, ni mawazo. Unaangalia mtu unasema, vile amekonda hivi, huyu atatoboa kweli? Now you see, umeanza vita ndani yako, atatoboa kweli? Vile huyu, hiyo kasheshe imetokea, hiyo skando, ataivuka kweli? Na vile vile, na hata kuna watu ambao tumeharibu ndoa zetu kwa kufika mahali unashuku tu mke wako, unashuku mume wako. Yaani akichelewa nyumbani kidogo, amekuwa na mwanaume mgani huyu? Sidhani kama ni bure, kuna kamtu. Kuna kamtu. And as a man thinketh, so is he. Kwa hivyo vita vikuu ambavyo tunavyo, wachana na vita vya kule wananchi wetu wameenda sijui kule Russia kupigana vita na kina nani. Hapana, sio hivyo vita. Wachana na vita vya US na Iran na kadhalika. Hapana, siongee kuhusu vita hivyo vya Israel. Lakini vita vikuu ambavyo tuko navyo kama walokole ni vita vya mawazo. Maana twapigana kwenye mawazo. Do you know, as out of the fullness of the heart comes what we speak. So kanaanza hivi kwa mawazo, unaanza kufikiria, then ukifikiria hivi pole pole, kwa sababu umefikiria sana, inaenda kwa heart. Ikishaenda kwa heart, wakati mwingi itatokea kwa mdomo. Nikitokea kwa mdomo, umeipatia uhai. Ukishaipatia uhai, then ndio hiyo. Hivyo ndio mambo yafanyika. Kwa hivyo mara nyingi, mpendwa msikilizaji, ukiona mtu ameachana na mke wake, divorce imetokea, haijaanza siku hiyo, walianza kwa mawazo, ilianzia mbali. Ilianzia mbali, waliachananga kitambo, lakini mili ndio ilikuwa bado iko pamoja. Ukifika mahali upate mtu amefika mahali ameua mwingine, haikuanza siku hiyo. Kuna ile, of course, kuna ile kumauaji pasipo kukusudia, naam, hiyo ni tofauti, lakini kuna nyingine ambayo unapata kwamba ilianzia wapi? Huko mbali. Na hivyo basi ukiangalia mara nyingi inaanza pole pole, ni ina graduate. Kwa hivyo vita ambavyo tunavyo, na ni ombi langu kwamba Mungu atusaidie, maana Biblia inasema kwamba vita vyetu si vya damu na nyama, na silaha zetu sio hizi ambazo nahitaji kuchukua panga, hamna. Ni kwa sababu vita vikuu ambavyo tutapigana navyo ni mawazo. Unajua hayo mawazo ndio yanaweza kukusababisha uwe na imani ama ukose imani. Unapata mtu unawaza, unafika mahali unasema, na by the way, hii nitatoboa kweli? Hapo ndio umeanza kabisa, hapo ndio umeshindwa vita. Angalia Daudi akikabiliana na yule ambaye ni Goliatho. What happened? Alifika mahali Goliath akimwambia kitu, kwa sababu hataki kimuingie na kiingia kwa mawazo yake kitamcorrupt. Anafika mahali anamjibu, hakuwa anampatia muda, anamwambia nitakata kichwa yako wewe, nitakata nawe kichwa yako. Mtu anasema atakata kichwa yako na ako na mawe tu. Mawe inakata kichwa. So alikuwa anasema kwa imani, akiamini Mungu. Na hivyo basi ili happen vivyo hivyo. Nawe basi kile ambacho ningependa kusihi ni kwamba usiruhusu mtu akukwambia maneno ya kubadilisha mawazo yako kinyume, kuwa kinyume. Usiruhusu uone vitu ambavyo vitakufanya uanze kuwa na mawazo ya kinyume. Do you know, wakati watu wanafika mahali unasikia mtu amejitia kitanzi, mtu amejinyonga, amejiua. Ni kwa sababu haikuanza siku hiyo, alianzia kule nyuma. Maybe alifikiria Maybe aliona mtu mwingine akifanya, maybe akafikiria kwamba maisha hana suluhisho, kuna tabu amekumbana nazo, na wakati mwingine akafika mahali akaisema hata mbele ya watu kama mzaha tu, kama mzaha. So haianzi siku hiyo, na ilianza pale nyuma. Mungu akusaidie na Mungu atusaidie kwamba tusiwe watu ambao twafikiria vitu vya kinyume. Kushindwa kwetu maishani mara nyingi huanza na mawazo yetu. Kufika mahali kutofaulu maishani huanza na mawazo yetu. Na vita vikuu ambavyo sisi kama walokole tunakumbana navyo ni vya mawazo. Mtu anaanza kufika mahali, you see, unafanya kitu ambacho unaanza kufikiria, mimi ni kama niliangukiwa, sikupata mke mzuri, sikupata mme mzuri, mimi ni kama sijabarikiwa na watoto werevu wazuri. Ongea tu hivyo, waza tu hivyo, inaanza hivyo polepole, mwishowe kile ambacho nawaza kitakuja kutimia. As a man thinketh so is he. Mungu atusaidie mpendwa msikilizaji, kwamba tukapate kushinda vita hivi vya mawazo. Mtu anashindwa kibiashara, mtu anafika mahali unasikia mtu anasema mimi ni kama I was born a homosexual. Homosexual wapi? Ni kwa sababu mawazo umeona ukafikiria, ukaona kweli ni kama hii kitu ni kama, alafu unajaa ushetani. Unafika mahali unasema mimi ni ni lesbian, umeingia kwa mawazo. Ni kwa sababu umefikiria polepole, then baadaye unafika mahali unapata umeshindwa. Mimi ni kama kwa familia yetu hatukwangi watu matajiri, tunakuwa maskini. Ni mawazo. Unaanza kuongea kile ambacho kimekuja ndani na mwishowe it will come to pass. Mungu atusaidie kwa sababu vita vyetu vikuu ni mawazo yetu. Unajua kuna watu ambao hata anaweza kuwa ako kanisani, mhubiri anahubiri mahubiri mazuri sana, lakini mawazo ameyatoa hapo, ameyapeleka kule nje. No wonder twafika mahali tunasema kanisani twende tuvae vizuri, kwa sababu kuna mtu ambaye unaweza kuwa unampatia ushauri mzuri sana, lakini kwa sababu ya vile ambavyo umevaa, anatoa mawazo kwa kile ambacho unasema, anakipeleka kwa mavazi yako, anakipeleka kwa vile ambavyo umevalia vibaya, anaangalia, naona huyu, angalia vile amevaa kanguo kafupi. Kwa hivyo anatoa mawazo. Kwa hivyo nilikwambia vita vyetu vikuu kama walokole ni mawazo. Lust inatokea wapi? Mtu anafika mahali ana lust. Ni kwa nini? Ni dhambi, lakini inatokea wapi? Mawazo. Kwa hivyo vita vyetu vikuu ni mawazo. Watu wengi wanatenda dhambi kwa mawazo, wengine wanaua kwa mawazo, wengine ni usherati kwa mawazo. Mungu atusaidie. Ndipo Biblia inasema pale kwamba vita vyetu vikuu, vita ambavyo tutapigana si vya damu na nyama, silaha zetu sio hizi, bali Mungu atusaidie tu. Bwana atusaidie kwamba tukomboe tokana na hayo. Najua kwa naweza kuwa naongea na wewe hata sasa hivi unanitizama pale, lakini mawazo yako yako hapo. Unakumbuka tu vile unafikiria, unapanga njama vile utaenda kuibia mtu, unapanga njama vile utaingiza mtu box, ukimwambia mambo ya ukora ukora. Mawazo, mawazo. Kwa hivyo ukiangalia vizuri, bila unaongea kuhusu casting down every imaginations, every imaginations. Kwa hivyo inasema kwamba vita, silaha zetu ndio hizo za kukabiliana na hizo imaginations zozote negative zikapate kuondolewa, maana hizo ndizo mtu una imagine mwishowe. Unajua, ili Daudi afanye kile ambacho alifanya, nakumbuka tu sasa hivi alifika mahali akamuona mke wenyewe anaoga na wengine wameenda vita. Kwanza walienda vitani akabaki wengine, alafu alipobaki akaona, alipoona akaanza kufikiria, na kule kufikiria akaimagine, na hiyo ndio mwishowe ilileta dhambi, na dhambi yenyewe ikasababisha akaua kwa sababu ya hiyo mawazo. Mawazo yanaweza kupelekwa vitu vibaya. Watu wanachukiana kwa sababu ya mawazo. Sometimes there are things ambazo watu wanakosana nazo, na kumbe ni imagine, mtu alifikiria tu na akajijazia, akajazia huyu amefanya hivi kwa sababu ananichukia, kwa sababu so amejijazia, then mwishowe imeleta vita na vurugu na tofauti na talaka, na kumbe ni kitu hakiko. Mungu atusaidie. Vita vikuu tulivyo navyo kama walokole viko hapa kwa mawazo yetu. Bwana Mungu tukomboe. Bwana tusaidie, tuepushe na mengi na kutupigania vita hivi kwa jina la Yesu Kristo. Tupe ushindi Bwana, maana unaweza. Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Amen. Umetambua kwamba vita vikuu, wengi walikuwa wanadhani ni shetani huko. Wanadhani of course shetani anatumika ndio, lakini wakati mwingine tunaweza tukamtaja shetani pahali hayuko, lakini vita vikuu ni mawazo yetu. Mungu atusaidie na tukomboe tokana na hayo yote. Amen. Amen. Nashukuru of course mambo ya defeat na kadhalika, kutojijenga, unafika mahali unasema sisi kwetu tunakuwa hivi, mawazo. Bwana tusaidie tena zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye himizo asubuhi ya leo. Nikumbushe tu kwamba Ibada hii haijakamilika pasipo matoleo. Ni wakati tutoe sadaka zetu. Enenda kwa simu yako tuweze kutoa sadaka kwa pamoja, ili ibada hii ikapate kuwa complete. Whatever amount ambayo Mungu ameweka moyoni mwako, basi ni wakati tuweze kutoa pale, ili ibada hii ikapate kuwa complete, ambapo nambari ya kutumia ya simu ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ya kutumia pale ni 0722 24 39 49. Enenda kwa simu yako tuweze kutoa pale, itakuwa vema zaidi. Na kama una hitaji la maombi au swali au maoni, unaweza semezana nami pale, unaweza ongea nami pale moja kwa moja kupitia kwa nambari 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Semezana nami pale, nitakuwa vema zaidi. Na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, naweke comment yako pale, na Bwana akutende wema. Ni kwenye Himizo nami VMM, tupatane tena hapo kesho tukiendelea zaidi. Adui mkuu wetu kama walokole ni yupi? Mawazo. Bwana tukomboe tokana na mawazo ya kinyume, tuwe watu wa kuwaza ushindi na kumwona Bwana kwa hali zote, kwa jina la Yesu. Kuhusu ndoa zetu, kuhusu chochote kile, pokea mawazo mema kwa jina la Yesu Kristo. Anatuuisha kila kuchao, atuuishe mara tena siku ya leo. Tuwe na mawazo mema. Amen. Shalom, tuendelee zaidi hapo kesho, pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Amen. God bless you. Subscribe, eh? Bye bye.